Mwanamitindo wa kimataifa wa Tanzania Miriam Odemba ambaye amekuwa akihusishwa kwa nyakati tofauti kwenye mitandao ya kijamii kutoka na star wa muziki wa Bongo Flava kutokea records label ya Konde Gang wakiitwa Ibra, ameibuka kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram siku ya Eid al-Fitri, sikukuu ya Idi, na kuchapisha taarifa ambayo imeibua baadhi ya maoni na tafakuri kutokea kwa wadau wa sanaa kutokea nyumbani Tanzania baada ya kuweza kuchapisha ujumbe ambao unaonekana kuwa ni ujumbe wenye mlengo tofauti zaidi na unaoashiria kuwepo kwa penzi baina ya watu wawili, kwa maana ya Ibra pamoja na Miriam Odemba. Miriam Odemba kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameandika, kuanzia leo tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 natangaza kwamba napokea mimba zote ambazo Chinga amewapa wasichana mbalimbali pamoja na watoto aliozaa nao na wasichana wengine nje, wala msiogope, jitokezeni kwa wingi, kwa kuwa mimi ni mwanamke, mimi ni mpenzi na mimi ni mama, naweza kulea watoto, naweza kulea familia, uwezo wa kuwapeleka shule ninao, uwezo wa kuwalisha ninao, uwezo wa kuwakatia bima ya afya ninao, uwezo wa kuwapeleka outing ninao, na mahitaji mengine yote muhimu naweza kuwapa. Hivyo acheni kumuumiza kichwa mume wangu Chinga. Keep focusing my meme, I'm done, I missed you 47 ads. Amemaliza akaweka kwenye mabano 47 kwenye mabano, then aka hashtag Eid Mubarak kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Huu ni ujumbe wa Miriam Odemba ambaye ameingia kwenye headline siku za hivi karibuni akihusishwa na Ibra kuwa kwenye dating ya kimapenzi. By the way, amepigilia msumari katika sehemu ya taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikimhusisha yeye at the time kuhusiana na masuala ya kuwa sina mahusiano na Ibra. At the same times pia amekuwa akihusishwa sana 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 kuwa kwenye dating na Ibra wa Konde Gang Music Worldwide. Sasa baada ya hilo chapisho, nimepita kwenye Insta story ya Instagram ya Ibra Chinga kwenye Instagram account yake, naye amechapisha taarifa akasema, msinipe watoto wa watu kulea, mimi sina mtoto. Then akaweka emoji ya ishara ya kushukuru, ikiwa ni kama sehemu ya taarifa ya kuweza kujuza umma kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So huu ni ujumbe ambao Miriam Odemba ameuandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So watu wanaanza kusema, da, jamani, zamani nilisikiaga jina la Miriam Odemba na Flavian Matata wa Tanzania, walikuwa wanaheshimu sana haya majina kutokana na uwakilishi wao kimataifa kwenye masuala ya wanamitindo. But kuimarisha heshima yake ya sasa, anasema ni moja ya mabinti wanaoheshimika sana. Dada Miriam Odemba, kadi muda unavyosogea uzuri wako unaongezeka, pesa unaongezeka, umri nao unaongezeka, but heshima yako kwa Watanzania inazidi kuporomoka. Why? Kwa sababu umeamua kujitoa akili angali unajua. I say role model wako wote wanaona unazingua, haipendezi. Anaitwa Njowoka_Junior ambaye ameonekana kuweza kumpa makavu Miriam Odemba kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Then Odemba akaja akamjibu na kuweka emoji zenye ishara ya kuchekelea kama ambavyo inaonekana. So I am saa 715, mbona kama sasa sikuelewi? Umekuwaje na kuheshimu sana, but mbona umekuwa kama vile hata nashindwa kuelezea. Be serious bwana, nakupenda, usinikwaze. Bas anasema nakuwa nawaza umepatwa na nini Miriam Odemba. So baadhi ya comments nyingi zaidi kutokea kwa mashabiki wa Miriam Odemba wanaonekana kutokufurahishwa na mfululizo wa matukio ambayo amekuwa akiyafanya, hasa linapokuja swala la yeye kuhusishwa kuwa kwenye dating ya masuala ya mapenzi pamoja na Chinga kwa maana ya Ibra kupitia kwenye taarifa mbalimbali ambayo zimekuwa zinachapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Na huu ujumbe wa kuanzia leo kwamba mwezi wa 4 tarehe 4 ya mwezi wa 5 kwamba anatangaza kwamba anapokea mimba zote ambazo Chinga amekuwa akiwapa wasichana mbalimbali, nadhani inaendelea kuzungumza zaidi kuhusiana na masuala ya utani, kuhusiana na ukweli wa hawa watu kuhusishwa kuwa kwenye dating kwa maana ya mahusiano ya kimapenzi pamoja na Miriam Odemba pamoja na Ibra kutokea Konde Music Worldwide. So sasa yani anapokeaje? Kwa maana anawatisha watu ambao walikuwa wanahusishwa kuwa kwenye dating ama kuhusishwa kuwa kwenye mapenzi na nini. So kama unakumbuka siku za hivi karibuni kumekuwepo na mdada mmoja ambaye amehusika kwenye mitandao ya kijamii akidai kwamba aliwahi kuzaa na Ibra kupitia katika sehemu ya taarifa mbalimbali ambazo alikuwa akichapisha. So alikuwa anaomba sehemu ya matumizi Ya kuweza kutunzwa na mpenzi wake Bwana Ibra ili mambo mengine yaweze kuendelea. So ujumbe huu unakuja ikiwa ni siku chache zimepita tangu huyo dada anayetajwa kuzaa na Ibra, licha kwa Ibra hakuwahi kuthibitisha na kusema kwamba hana mtoto katika mazingira yoyote. Ndio maana Miriam Odemba ameamua kuja kuchapisha taarifa ambayo inaonekana kuashiria na kuwataka wadada wote ambao wana mimba ya Ibra basi wawasiliane naye ili maisha mengine yaweze kuendelea. Una maoni gani? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.